Studio naenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kisumu. Bramwell Bwire, iwapo sijakosea, ana kundi la wasichana. Sema nao Bwire, tuwasikilize.
Shukran sana Gakunga, ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa katikati mwa jiji la Kisumu, na hapa kuna kikundi cha kinadada ambao wako katika mkutano hapa, wanazungumzia mswada wa Afrika Mashariki ambao unahusiana na masuala the Reproductive Health Bill, yani ule mswada mzima wa kushughulikia masuala ya uzazi kwa wasichana kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini hapa nataka niwahusishe moja kwa moja, vile vile watueleze, sogea hapa utueleze jina lako nani. Hii leo tunazungumzia vile vile suala la kikomo cha hedhi, menopause. Wewe unafahamu kuhusu menopause na je, uko tayari kwa menopause?
Habari ya mchana. Kwa majina naitwa Hilda, Hilda Musiko. Ningependa kutuma salamu. Anyway. Yes, nafahamu menopause. Na personally I will say, because I do not know a lot of information about menopause, ni ma stories tu zenye tunasikia from other older women. So I will say I'm not really prepared for menopause hata kidogo.
Labda hizi story unasikia kuhusu menopause, watu wanazungumzia nini?
Watu wanazungumzia side effects. Most of the time unasikia tu side effects zenye ziko, mtu anahisi joto, maybe unakuwa weakling, your sex drive inaenda kabisa, nywele inaweza anza kufall off, sijui mifupa, magoti zinaanza kutetemeka. So hizo ndio the only side effects unasikia. It's very rare kupata the positive side effects. Kwangu mimi naweza sema positive side effects ni periods zinaisha kabisa. Hakuna story ya kununua pads, hakuna story za sijui cramps, sijui lazima leo uitishe boss leave, uandike notice. Yeah, that is the only side effects mi naweza sema ni positive kwangu. Sijasikia ini.
Aya, nisikize kutoka kwa huyu, tueleze jina lako nani, na je, wewe unafahamu kuhusu menopause?
Naam, kwa majina naitwa Elizabeth Mboya, nafahamu kuhusu menopause, najua maana ya menopause. Na it's a stage where women wanafika that age where they don't menstruate or their reproductive systems maybe become low and all that. But as she has said, hizo side effects ziko mingi and they affect women, kwanza mentally and health wise. Losing all these things, losing your ability, femininity yenye umezoea ukiwa young, it really affects your mental health. Hizo changes zinaleta a lot of difficulties in your life. Maybe una feel like sasa bwana hakupendi tena, maybe hauko mrembo tena, not being able to give birth, maybe ulikuwa unataka ukuwe na watoto wengine and all that. Na pia inakuja na other side effects. Maybe you can have vitu kama fibroids and all that. Now you have to take away your whole system because it comes with all that. Na it really affects someone physically kwa sababu ukikaa mahali, you're sweating, it's really uncomfortable. You can't even be free with people. Manake, for example, my mom, she has to carry her fan around every time because she's ever sweating. It's frustrating actually. It is.
So hauko tayari wewe kwa mambo ya menopause?
Mi siko tayari. Forever 21. I'm very young.
Aya, tumalize na huyu, tueleze jina lako, wewe ufahamu wako kuhusu masuala haya ya menopause ni yapi, na je, uko tayari?
Asante. Kwa majina naitwa Elma Tieno na ufahamu wangu wa menopause ni niliona first hand kwa relative. Sikujua nini na happen kwa sababu ilikuwa na sweat, energy yake ilikuwa chini. She was my mom, like mtu mwenye ako very active, energy yake inarudi chini, amechoka, ako very moody kwa nyumba pia saa zingine. And nika realize also social construct. Menopause inakuja around social construct. Nikisema social construct namaanisha kwa society ama community yetu, menopause ni kitu yenye watu waongelei, ni kama siri yenye tufai kuongelelea. Na kwa sababu ilikuwa siri, sikuwa na information because nilikuwa naona mamangu ana struggle na sijui ana struggle, naweza msaidia aje. Na sasa vile nilianza kusoma, nikafanya research kiasi kiasi, nika realize, oh, ana go through menopause, na nika realize Alikuwa 47, nikarealize mbona imeanza mapema. Juu mi kwa akili yangu nilijua menopause inakuwa tuko 50, 60, 70 huko kawe ni nyanyuko na watu wanakuita shosho shosho. But hapana, apparently inaanza from 45 to saa zingine 55. Na menopause ni kama ume stop having your menstrual cycle for one year. Ndio saa inakuwa classified as menopause. Inafaa kwa consistently one year you don't have any period, you don't experience periods or menstrual periods in your monthly basis. So hivyo ndo nilijua kuhusu menopause, and personally sidhani kama nategea or I'm looking forward to experiencing it, kwa sababu what I saw, wanasema what you order versus what you receive. Yenye niliona kwa ground, it was very a lot. It was a lot to nini, kwa sababu ina also affect your mental well-being. Sababu uko very stressed and you don't know how to navigate it because information haiko pale nje. And I wish there were more information so that sisi young people tujue story ni gani, form ni gani yenye tunatarajia hapa mbele.
Gakunga, hawako tayari kwa haya mambo ya kikomo cha hedhi, hawako tayari kwa menopause. Wanasema kwamba mwanamke ambapo anapofika ule umri na wakati ambapo hedhi inafika kikomo, basi maisha ni kama yamekuwa yamebadilika. Lakini cha msingi ambacho kinajitokeza hapa ni kwamba ipo haja ya ile elimu kuweza kujitokeza, hususan kwa wale wasichana wadogo, kuweza tu kutayarisha kisaikolojia, ili wanapofika katika kiwango kile wasije wakatumbukia katika ile lindi ama katika kile kiwango cha kuingiwa na msongo wa mawazo, waone kwamba maisha yao yamebadilika kutoka vyema hadi kufika katika kile kiwango ambacho si cha kufurahisha. Kwa hivyo yote 9 10 ni kwamba lazima uhamasisho ufanyike, na uhamasisho unahitajika kufanyika mara moja. Kwa hivyo toka hapa Kisumu kwako pale studioni Gakunga.
Asante sana mwenzangu.